Ehe. Kilichokuleta hapa ni nini? Kama mapenzi alishakwisha zamani.
Sikiliza Bi Jogoo nikwambie, kilichonileta hapa wala sio mapenzi, isipokuwa nimekuja kukukanya. Acha kabisa kufuatilia mtoto wangu. Nimekwambia hivi, achana na familia yangu. Huo uchawi wako huo, na wala sio kwamba unaniweza. Huniwezi kabisa hata robo. Na ungekuwa unaniweza, ungekuwa umeshanifanyia kitu kibaya sana. Na nashukuru tu mizimu ya babu yangu ni mikali sana. We! Hapa nene ya gete.
Nicheke mie Bi Jogoo. Kipindi hicho ulinizubaisha tu na mapenzi yako, lakini mimi naweza nikakubadilisha, nikakuloga ukawa na miaka 95.
Una kwa sifa ya uchawi ndiyo mwake bara, avuruga paka ndugu zake noma. Shidani utupa kela mtaani shidani.
Toka nyumbani kwangu.
Sitoki.
We baba vipi? Nimesema toka!
Nakwambia hivi, yani ndio ile.
Baba.
Mzee Kayamba,
Kwa majina naitwa Dr. Ibrahim Hamis. Natumaini wewe ndo Bibi Asha na wewe ndo Mr. Zungu.
Naam.
Huyu ni mke wako, si ndivyo?
Yes.
Ndio. Sasa kwa majibu ambayo tunayo mpaka sasa hivi ni kwamba ujauzito umetoka wote, sawa? Na by the way, kupitia vipimo ambavyo tumefanya kujiridhisha, tukianzia kipimo cha ultrasound, yani kipimo cha kioo cha tumbo, sawa? Ukijaribu kuangalia katika mji wa uzazi, sawa, mtoto amekaaje, lakini tumegundua kwamba hakuna tena product of conception, ikimaanisha kwamba vile viashiria vya kuonyesha kama ni mjamzito, sawa,
Bi Jogoo mtu mbaya masera we,
hakuna kiumbe chochote wala hakuna tishu zozote kuashiria kwamba kuna kiumbe ambacho kilichopo. Na lakini pia tukaangalia katika mlango wa uzazi, mlango wa kizazi, nikimaanisha mlango wa kizazi kwa wakati anafika katika tunasema on admissions ulikuwa uko wazi, na maana kwamba kila kitu kwa bado kinaendelea kutoka, basi tukachukua jukumu la kumsafisha na tumefanikiwa kumsafisha vizuri na kumpatia huduma za msingi, sawa. Lakini hapa hapo pia tumempa dawa ambazo zitamsaidia atatumia kwa kipindi hiki kwa ajili ya kuweka sawa asipate maambukizi katika via vya uzazi pamoja na mji wa uzazi. Poleni sana, lakini pia muwe ni wavumilivu katika kipindi hiki. Ni watu wengi wanatumaini kupata watoto kwa wakati, lakini kutokana na sababu mbalimbali za kiafya ambazo zinajitokeza yanaweza akatokea. Sababu hizo zikiwemo ni aidha anafanya shughuli sawa nzito, na ujauzito wakati tunaangalia katika kipimo na kupitia katika nani history inaonekana ulikuwa na miezi miwili, lakini kama alikuwa anafanya shughuli ngumu inaweza ikapelekea pia ujauzito kuwa umeharibika.
Lakini dokta, huyu alikuwa afanye shughuli ngumu kama hizo.
Kweli sababu ziko nyingi. Kuna kitu tunakiita PID. PID ni maambukizi katika via vya uzazi. Pia hiyo sababu inaweza kupelekea ujauzito kutoka. Sio tu hilo, magrupu ya damu sawa, ukikuta magrupu ya damu yakitofautiana ujauzito unaweza ukatoka pia. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwashaurini muwe ni wavumilivu, lakini pia anapoendelea kutumia dawa ni pamoja naye kuwa mtulivu, msije mkaanza kupeleka magomvi katika familia na vitu kama hivyo, na kuanza kuhisi labda nani Bi Aisha ametoa ujauzito. Umenielewa?
Bi Jogoo mtu mbaya masera wewe,
Dokta mwanangu.
masera we, Bi Jogoo masera wewe.
Mwanangu mimi.
Aisha, Aisha, usilie. Aisha.
Mwanangu.
Aisha, pole. Usilie, usilie.
nilikwambia nini kufuatilia familia yangu?
Mwanangu.
Wewe sio baba yangu. Basi mama.
Mwanangu, acha tu.
Basi mama. Kwani shida nini?
Mzee Kayamba kaja hapa ananitishia kuniua jamani.
Anakutishia kukuua?
Ndio mwanangu, kuja na kisu.
Baba, Kumbuka mimi ni baba yako baba.
Wewe sio baba yangu. Na kama ungekuwa baba yangu, usingethubutu kutoa mimba zaidi ya 5 za mke wangu. Na labda nikwambie tu, nyumbani kwa mama yangu ona kama kituo cha polisi, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa.
Sawa.
Sawa?
Ndio baba.
Naomba utoke nyumbani kwetu.
Masera we, ijogo mtumbaya masera we. Oya masera we, ijogo mtumbaya masera we. Una kwa sifa ya uchawi ndiyo mwake bara, avuruga paka ndugu zake noma. Shidani utupa kela mtaani, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Shidani watoto wachanga matatani, shida nini? Masela we, ijogo mtumbaya masela wewe.
Mandazi, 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 mandazi.
Oh, Shani vipi wewe? Mbona unataka kuletea manjegeka, sikusomi bana.
Ndio ni baya mpaka mandazi yangu.
Kumbe shida mandazi tu. Siwaze. Njoo chukue mandazi. Vipi? Unafurahia mandazi? Au sio? Ah, basi poa, haina noma. Ah, sewe mtoto wewe. Una balaa sana yani. Ah.
Unasemaje?
Samahani mama. Shani yupo?
Hayupo.
Najua mama unanifikiria vibaya mimi pamoja na familia yangu, lakini haipo hivyo mama. Natamani siku moja unikutanishe na Shani, tukae kwa pamoja tuzungumze. Mama, nampenda sana Shani, kama yupo naomba nizungumze naye.
Nimekwisha kuambia Shani hapa hayupo. Naomba uondoke.
Lakini mama
Nimekwambia toka! Nakwambia toka au nielewe mwana Isaya wewe mchambia limao. Urudie tena kwenye hii nyumba. Fala wewe. Nyoko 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 kwenu hapa. Shenzi mkubwa wewe.
Oh, unatoka?
Natoka. Mambo
Poa, mzima.
kabisa, mimi mzima.
Ujumbe wangu uliupata?
Ujumbe niliupata dada, lakini samahani kwa hili nitakalokwenda kukujibu. Kiukweli kama mimi nilivyokuambia, mimi na familia tayari. Isipokuwa ni changamoto tu zilitokea hapa katikati nikatengana na familia yangu. Hivyo muda sio mrefu, hata hivyo nilipenda kwamba niwachukue na niwalete je tuishi nao hapa hapa. Kwa tafadhali, naomba nisamehe kwa hili. Halitawezekana kabisa.
Sasa wewe, na kama ujumbe wangu umeupata, umeshindwa kuufanyia kazi, basi nilipe kodi yangu. Na kama huwezi kulipa kodi, nikubalie ombi langu. Kama huwezi kabisa vyote, hama.
Lakini dada, naomba angalau nistiri kwa huu mwezi, tafadhali usinidhalilishe. Mwezi huu ukiisha mimi nakulipa kodi yako. Nakuomba tafadhali.
Nitolee maneno yako hapa. Na kesho nakuja kufunga mlango. Mimi ndo
Shani. Asante Mungu. Shani, ulienda wapi? Nimehangaika kutafuta sana. Nimekuja paka nyumbani kwenu, sijakuona. Ulienda wapi mama?
Samahani kama nitakuwa nimekuuzi. Lakini nataka twende sehemu nzuri tukakae mimi na wewe. Nimekumisi sana. Eh? Twende mpenzi wangu.
Karibuni, nawasaidia nini?
Asante. Vyumba vipo?
Ya, vipo, ni vizuri na bei nafuu sana.
Haya, nipatie chumba.
Ah, twende. Na huyo ni nani?
Huyu ni mgeni wangu.
Aya, twendeni.
Haya.
Lakini Zuena, ni sawa kwa tunazungumza maisha.
Niache nakwambia kwa mwanamke mwingine sikutaki.
Zuena, please nakuomba Zuena.
Niache.
Si useme yamekwisha kuliko kuniumiza, nielewe. Ila yote sawa, mana ninafosi upendo na isikupagawa, mana unaharibu upendo. Da nateseka, nadhalilika, naumbuka juu ya mapenzi yako.
Zuena, una kila sababu ya kuondoka. Lakini mimi sipendi matatizo haya yakatokea. Mimi mwenyewe natamani siku moja kuja kuitwa baba. Na hakuna mwanaume ambaye atamani kuwa na mtoto Zuena. Ila nilikuwa ninakuomba, naomba tukae chini tuzungumze. Lakini kama utaamua kuondoka Zuena, nakupenda. Nakuhitaji Zuena, mke wangu. Wewe ndio faraja ya moyo wangu. Usinifanyie hivyo please. Please mke wangu nakuomba. Zuena.
Si useme yamekwisha kuliko kuniumiza, nielewe. Ila yote sawa, mana ninafosi upendo na isikupagawa, mana unaharibu upendo. Da nateseka, nadhalilika, naumbuka. Masela we bijogo mtumbaya, masela wewe, aya masela we bijogo mtumbaya, masela wewe, masela we ijogo mtumbaya, masela wewe, oya masela we ijogo mtumbaya, masela wewe. Una kwa sifa ya uchawi ndiyo mwake bara, avuruga paka ndugu zake noma. Shidani utupa kela mtaani, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Shidani watoto wachanga matatani, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Uzumbe ukaingia usiku gizani, vinafanyika vituko tafrani, hauna chale utazikuta mwilini.
Kwa bibi vipi? Mbona unakosa haya? Unafika kwa nyumba ya mtu unachukua mboga bila ruhusa.
Samahani mwanangu, nilikuwa nahisi njaa tu kidogo, nikapita nisema nichukue samaki mmoja.
Nilikuwa nahisi njaa. Wewe bibi mwenda azimu eti. Hivi una akili timamu wewe bibi? Kuna mji wa mtu unachukua mboga bila ruhusa. Una akili timamu wewe? Ah, bibi mchawi nini? Wewe bibi mchawi sio bure. Cheni macho hiyo.
Mimi mchawi eti? Ah, subiri sasa nikuoneshe kama mimi ni mchawi, mshenzi mkubwa wewe.
Precious. Precious
Jamani bibi jamani, mtoto wangu alikuwepo hapo jamani.
Nikome baba.
Keshe! Ya, mama. Keshe! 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 Mungu. Mama, Keshe! Mwanangu! Mama! Kwani? Mungu wangu, Karimu! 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 Mungu wangu.
Nini? Nini?
Karimu, naomba unisaidie, mtoto wetu amepotea. Mungu wangu mimi.
Unasemaje?
Mtoto amepotea. Mtoto amepotea Karimu. Nilimwona tu kwenye mkeka shaka kapotea. Kapotea mtoto wetu, kamtafute.
Mtoto anapoteaje? Yaani umemweka kwenye mkeka tu akapotea, sio nini maana yake?
Kapotea, amepotea shule, bibi Kijogo kamchukua. Bibi Kijogo kamchukua mtoto wetu. Nisaidie, nisaidie.
Bi Jogoo! Wewe Bi Jogoo!
Jamani, kuna nini?
Toka humo ndani.
Kuna nini? Baba, kuna nini?
Nisikilize nikwambie Bi Jogoo. Yaani hapa nilipo tayari nimekwisha mbeba Israeli kwenye mkono wangu. Nataka unipatie mwanangu, vinginevyo shingo yako itakuwa halali yangu.
Sina baba mtoto jamani. Mbona mnanisingizia mimi jamani?
Hauna mtoto wangu, si ndio? Hauna mtoto wangu. Bi Jogoo, nahesabu mpaka 5. Nataka mwanangu. Moja, nataka mtoto wangu. Mbili, nataka mtoto wangu. Tatu, nataka mtoto wangu. Nataka mwanangu Bi Jogoo.
Basi basi baba, naleta basi.
Bi Jogoo, nakuonya iwe mwanzo na mwisho kuingia katika familia yangu. Kama wewe ni mchawi, basi mimi ndo kubwa lao. Yaani hapa mlingoti chuma, bendera chuma. Utatafuta upepo wa kuipeperusha hii bendera. Mbali na familia yangu.
Masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe. Aya masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe. Masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe. Oya masela we, Bi Jogoo mtu mbaya, masela wewe. Una kwa sifa ya uchawi ndiyo mwake bara, avuruga paka ndugu zake noma. Shidani utupa kela mtaani, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Shidani watoto wachanga matatani, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Uzumbe ukaingia usiku gizani, vinafanyika vituko tafrani, hauna chale utazikuta mwilini, ukizubaa utaogewa wanjani. Shidani msiba kila kukicha, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Shidani vizazi vinatoweka, shida nini?
Kibwengo anataka damu.
Masela we,